Halo, karibu kwenye video show yangu ya uanzishaji wa biashara ya unga wa sembe. Mimi naitwa Ali Mwambola, mkurugenzi wa Avic Consultants, wamiliki wa website ya Tan Business pamoja na YouTube channel. Website na YouTube channel vimeanzishwa kwa ajili ya kutoa elimu inayohusu uanzishaji na uendelezaji wa biashara hapa nchini Tanzania. Pia tunatoa elimu kuhusu kukabiliana na changamoto za kuendesha biashara na kufikia malengo yaliyowekwa. Naomba usubscribe hii channel ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu mambo yanayoongelewa kwenye video hii. Katika biashara zenye mvuto Tanzania miaka ya karibuni, mojawapo ni ile ya unga wa sembe. Kuna wajasiriamali wengi ambao wanamiliki na wanafanya biashara ya sembe hapa Tanzania. Wengine wanafanya biashara vizuri na kuna wengine biashara zao haziko vizuri. Kama unataka kuanzisha biashara ya sembe, basi nisikize kwa makini ili na wewe biashara yako iwe vizuri. Video yangu ya pili kuhusu biashara ya unga wa sembe nilieleza kuhusu upatikanaji wa mahindi ambao ni muhimu katika uanzishaji wa biashara ya unga wa sembe. Video hii inaeleza ukoboaji wa mahindi na usagaji wa unga wa sembe. Mafanikio ya biashara ya unga wa sembe hutegemea sana ubora wa unga wako unaouza kwa wateja. Unga wako ukiwa ni mzuri, basi ujue utapata wateja wengi tu. Vinginevyo hutapata wateja na biashara yako itadorora. Mambo muhimu ambayo husababisha kupata unga mzuri ni kama ifuatavyo. Namba 1, uondoaji uchafu kwenye mahindi. Namba 2, usagaji unga usiokuwa na chenga nyingi. Na namba 3, ufungaji wa unga katika vifurushi ambavyo ni maarufu kwa wateja. Sasa tuanze na uondoaji uchafu kwenye mahindi. Mahindi yanapopakuliwa kutoka kwenye gunia huwa na uchafu ambao huweza kushusha ubora wa unga kama huo uchafu hauondolewi. Uchafu huo ni pamoja na vijiwe, mchanga, majani, vibunzi na kadhalika. Ni kawaida kuajiri kina mama ambao watafanya kazi ya kupeta hayo mahindi ili kuondoa uchafu. Kuhusu usagaji wa unga usiokuwa na chenga nyingi. Wakati wa kusaga chenga za mahindi, yule mhudumu wa mashine anapaswa kuweka vizuri ile chekeche la mashine ili kuhakikisha kuwa mahindi yanayosagwa yanakuwa ni vizuri na kutoa unga usiokuwa na chenga nyingi. Suala la ufungaji wa unga katika vifurushi maarufu ambavyo ni maarufu kwa wateja. Unga huwa unafungwa katika vifurushi vya kilo 50, kilo 25, kilo 10 na kilo 5. Unatakiwa ufunge unga katika vifurushi ambavyo vinapendwa na wateja wako. Kwa mfano, huwezi kufunga vifurushi vya kilo 50 wakati mahitaji ya wateja wako ni unga wa kilo 5 au 10. Naona kwa sasa niishie hapa, na kama una swali basi niandikie kupitia email address yangu ambayo iko mwisho wa hii video. Asante kwa kunisikiliza.